Hello?
Hello.
Evans, habari gani?
Mzuri sana.
Haya, hebu tuambie kwa nini wewe unaenda mpango wa kando na ulikuwa na bibi na wewe ni kijana mdogo miaka 27? Eh?
Hapana kitu na
Niambie tu nini ilitokea?
Alipata na hiyo mpango wa kando.
Alikupata na mpango wa kando wapi?
Nyamira, Nyamira, Nyamira.
Nyamira. Okay, na huyu mpango wa kando umekaa naye kwa muda gani?
Tulisaa chana na nikamwambia mimi sasa nimeona sijui mbona alikuwa ananifuata fuata.
Kwa hivyo unasema huyo msichana alikuwa anakufuatafuata na ukaachana na yeye sasa.
Ya.
Tangu aende umeongea na mke wako?
Niongea na yeye,
Anasema nini?
but anasema eti anarudi, atarudi, atarudi. Ya.
Na mbona hajarudi?
Mimi si ndio nataka mnisaidie kosi, najua nilimkosea sana. Ya.
Ulimkosea sana na unakaa mkora ndugu yangu. Unajua mimi naweza jua mkora vile naongea tu kwa simu. Eh?
Hapana, huwa napendanga kuongea hivyo Gidi.
Unapenda kuongea hivyo. Haya, shikilia hapo kidogo basi nitafute umesema anaitwa Janel eh?
Anaitwa Janel.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Sawa.
Mbo. Hello? Hey, Janel.
Mm.
Habari ya asubuhi? Hello?
Salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS anasema alikukosea na angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mm. Unaitwa nani?
Huyu anaitwa Evans Hazard Onyancha.
Mm.
Unamjua
Eh.
eh? Ni bwanako.
Mm.
Anasema alikukosea kwa sababu sijui ulimpata na mpango wa kando
Mm.
na ilikukasirisha sana eh?
Mm.
Yuko hapa anataka kujitetea. Onyancha,
Yes, Gidi.
hebu zima hiyo radio kwanza tafadhali. Umeweka radio juu, zima radio. Alafu omba msamaha kwa mke wako tafadhali.
Sawa. Hello.
Sema.
Vipi? Najua kosea.
Mm.
Ndio maana nimeleta kwa hii patanisho kuomba msamaha na huwezi nipata na hiyo chipu tena.
Juu mi nilikusinya kwa nyumba.
Ah?
Mi nilikusinya kwa nyumba ndio ukaenda kutafuta.
Hapana, si nikwambia huyu msichana alikuwa ananifuatafuata tu, najua nikukosea sana, but naomba tu nisamehe, siwezi rudia tena.
Kumbuka kitu ya kwanza, we ndio uliharibu ndoa yako.
Eh? Mm.
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe,
Uh-huh.
haujawahi nipata nimetoka kwa nyumba.
Mm.
Swali ni je,
Mm.
kwa tendo la ndoa
Mm.
tangu tuoane, ushainiambia nikupee nikakunyima, ama nikakwambia ndio utafute mwingine akupee?
Hapana.
Na mbona ulienda kutafuta? Ama yangu ilikaa mbaya ukaenda kutafuta injini mpya?
Okay, tusizungumzie mambo we Janel eh?
Kosti, wacha kucheka, Kosti, wacha kucheka. Eh,
Hii ni show ya familia, kwa hivyo usiongelee mambo ya mambo ambayo unazungumzia. Kama mnataka
sio mara yake ya kwanza, sio mara ya kwanza,
kupatana patana tu, uzungumzieni tu masuala mengine muweze kupatana, lakini usiongelee mambo mengine kwa sababu hii ni show ya familia tafadhali eh?
si mara ya kwanza yake kukosea. Yeye namsamea anarudia, namsamea anarudia. Sasa mi namuuliza swali, mi nimemsinya kwa nyumba, anaenda kutafuta nje, aniambie shida iko wapi?
Aya, we bwana Evans, hebu sema shida yako haraka haraka tumalize hii kitu kabla mchome hii studio. Haya. Sema mambo yako Evans.
Najua Gidi. Najua huyu msichana hatujawahi patana na yeye. Eh?
Shida ni nini? Shida ni nini?
Sasa unajua nini, ni kama aliona kwa inbox yangu akatoa namba kwa kuna simu kadi yenye nilikuwa natumia, nikaikuja nikaifuta, nikaitupa, nikarejeza simu kadi ingine. Unajua namba zangu zote za nini za simu ni ziko kwa inbox. So si
Evans.
Kosti, niko na swali, Kosti, niko na swali.
Swali gani tena? Janel.
Uko na bibi alafu unaposti Facebook ati unatafuta bibi, hiyo ni mzuri kweli?
Alipost kwa Facebook anatafuta bibi.
Anatafuta bibi na uko na bibi kwa nyumba na mtoto.
Evans,
Yes.
ulikuwa unatafuta bibi kwa Facebook?
Hapana, hiyo ilikuwa ya kitambo haki kitu.
Ya kitambo gani? Kwani si posti inaonyeshaga tarehe umeposti lini?
Haya. Okay, nani Janel na ametuambia ulikuwa kubali kwamba unataka kurudi.
Yeah.
Kwa hivyo unarudi ama bado kuna kesi?
Hapo mi hakuna kitu tutaongea naye, apige simu nyumbani kwa wazazi, aongee na wazazi.
Mhm. Mhm.
Mimi sina chuki na yeye kwa sababu niko na damu yake, na mi nilimsamea hata before afike Radio Jambo.
Mhm. Mm.
Arudi aongee na wazazi, kwa sababu wazazi wangu hawataitikia nirudi kama hajaongea na wao.
Mm.
Alee mtoto wake, mimi sina ubaya na yeye.
Haya. Onyanja,
Yes, Gidi.
umesikia vile umeambiwa?
Yes.
Kwa hivyo utafanya hivyo.
Eh.
Okay. Haya, nataka kumaliza hii kesi yenyu kwa sababu ni kesi rahisi, sina mambo mengi. Mlikuwa mnataka kunichomea tu hapa studio na mambo yenyu. Kwa hivyo mimi naomba Bwana Onyancha fanya vile anaitwa nani?
Janel.
Janel amekwambia aenda kwao, muongee, mmalize ili aweze kurudi.
Mm.
Kwa hivyo Janel, unatupatia hakikisho kwamba baada ya hapo utarudi nyumbani.
Eh,
Utarudi kwa Onyancha.
ndio.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimaliza patanisho.
Hello, my dear.
Sio wewe, naanza na wewe Onyancha una haraka nini? Janel.
Yeah.
Hebu mwambie maneno ya mwisho kabla aongee.
Hello Baba please. Hello. Hiyo tabia yako ya kuwanyahanya na itakoma, usipoikomesha sasa nitakurudisha kwa ikome. Sasa mimi sitakupeleka kwa Gidi na Ghost. Na ukumbuke uko na mtoto wa kulea, ukumbuke maisha ya saizi ya kuzurura, kuna magonjwa nje, kuna nini.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mi nakupenda bado,
Mm.
na mi bado nitarudi ukishaongea na wazazi, kwa sababu bila wazazi hakuna kitu yenye itafanyika. Juu nilishafika kwa wazazi, ningekuwa nimeenda kwingine ningekwambia narudi, but niko kwa mikono ya wazazi, heshima lazima itabidi tumepitia kwa wazazi.
Amen. Janel umeongea vizuri hapo. Haya Onyancha. Kwanza kabisa umeachana na mipango ya kando.
Ah, ni saa jana kabisa. Niliona tu inaharibu ndoa yangu.
Nani? Huyo mmoja.
Nilimwambia hata nilimwambia nivuate nitagonga yeye.
Ati nini?
Nikimpata akiendelea kumpigia simu nitamgonga, ndio nikimpata nitamgonga.
Utamugonga. Haya, ambia mke wako maneno ya mwisho tafadhali tukimalizia patanisho.
Hello, my baby.
Sema.
Unajua nakupenda kama nyama. Sitaki hiyo kosa nirudie tena. Nimekuhakikishia kwa siarea.
Sawa. Na unajua ni wangapi wamesikiza? Unajua dadi sahii anasikiza tu bado redio na ukose kuthibitisha.
Mungu akubariki kwa kunisamea na tuendelee kulea mtoto wetu.
Sawa.
Haya Onyancha, umesikia amekwambia hata babake anasikiza eh?
Bye. Yes.
Kwa hivyo wewe panga mikakati, enda kwao, mkae chini muongee. Inaonekana bado mnapendana, ni vile tu mna utoto, lakini mimi nawatakia kila laheri, mrudiane na muendelee na maisha yenu ya ndoa kama kawaida, sawa?
Sawa vipi?
Kwa hivyo umeridhika?
Niwekee ile ngoma ya nani? Ya Jay Melody, sukari, sukari.
Sukari hiyo ni nani? Ngoma ya Zuchu ama gani?
Jay Melody, Jay Melody.
J Melody.
Jay Melody hiyo ni gani? Ya sukari, inaitwa sukari.
Hakuna hiyo Gidi, ni ya Suju.
Yeah, ni ya Zuchu. Haya. Jiji
Ni kama amekunywa chai na ndizi asubuhi Gidi.
hawa na kisirani hawa wanapendana, warudiane hawa, waache mchezo.
Tafuta Jay Melody.
Mimi najua sukari ni ngoma ya Zuchu. Hii ingine ambayo nazungumzia Jay Melody. Unless kama kuna shabiki anaijua na mimi sijui. Hebu nitumie SMS niweze kuitafuta.